Wanahabari, nimewaita hapa leo ili niweze kuwapa takwimu za matukio mbalimbali ambayo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limeweza kupambana nayo kwa mwaka 2020 tukianzia Januari mpaka Disemba. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limepambana na matukio mbalimbali ikiwemo ajali za barabarani, mambo ya moto, maokozi baharini, kwenye mabwawa. Jumla ya matukio ambayo Jeshi la Zimamoto limeweza kukabiliana nayo, matukio ya moto ni 1925. Matukio haya ya moto yaliweza kusababisha vifo 62. Na katika vifo 62 wanaume ni 45 na wanawake ni 17. Hivyo ni vifo vilivyosababishwa na janga la moto. Na pia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limeweza kufanya maokozi 845. Haya ni matukio ya maokozi 845 ambayo maokozi yanafanyika katika inaweza ikawa ni kwenye mafuriko, barabarani, mabwawa, visima, na hivi karibuni mmeweza kushuhudia mambo kama haya yakijitokeza. Katika matukio ya maokozi 845 ambayo yaliweza kusababisha vifo 495. Katika vifo 495 wanaume pekee ni 402 na wanawake ni 93. Ukijumlisha hapo unaipata ile 495 ambayo ndio vifo vilivyoweza kusababishwa. Ndugu wanahabari, tukumbuke kwamba pia kuna majeruhi. Matukio ya moto yalisababisha majeruhi 74. Katika majeruhi 74 wanaume ni 52 na wanawake ni 22. Kwenye maokozi majeruhi ni 817. Katika 817 wanaume pekee ni 570. Wanawake zichukua jumla ya majeruhi 247. Hivyo vitu vilivyosababishwa. Lakini pia jeshi lilijiuliza, na jeshi tabia, kanuni na taratibu zetu ni kufanya uchunguzi na ukaguzi katika maeneo mbalimbali ili kubaini vyanzo vya majanga ya moto na pia kutoa ushauri ili majanga yale yasiweze kujirudia. Na hivi karibuni nyie ni mashuhuda, mmeshuhudia mwaka huu tunaomaliza kesho, shule, janga hili la moto limevamia mashule mengi sana. Kwa takwimu tulizonazo ni shule 44 ambazo zimeweza kuungua kwenye mwaka huu wa fedha. Na katika shule hizi zimeweza kusababisha kupoteza, baadhi ya wanafunzi wameweza kupoteza maisha, lakini pia miundombinu imeweza kuharibika na vifaa vingi vya wanafunzi vimeweza kuteketea. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni baada ya kufanya uchunguzi likabaini vyanzo vikuu vinavyosababisha mioto. Hii ni general kwa ujumla kwamba vyanzo vikuu tukabaini kwamba ni vitatu. Moja ni uzembe. Kuna matukio mengine yamesababishwa na uzembe. Lakini pia kuna matukio mengine yalisababishwa na hitilafu za umeme. Na pia hujuma nayo ilichukua nafasi yake kwenye hayo matukio. Hayo ni kwa ujumla. Lakini tukaenda kwenye upande wa mashule tukagundua kwamba vyanzo kidogo hii viko tofauti tofauti kidogo. Kwa upande wa mashule tukagundua pia kwamba kuna wanafunzi ambao wanachaji simu zao kwa kupitia mfumo wa umeme ulio zile nyaya zilizotandazwa darini, kwa wao wanazichuna afu wanafunga chaji zao wanachaji kule, zile zinasababisha shoti, matokeo yake moto unaanzisha unawaka. Lakini pia tukagundua kwamba kwenye mashule pia kuna wanafunzi ambao wananyoosha nguo na anajisahau, pasi ile inaanzisha na hatimaye jengo linaanza kuteketea. Si hivyo tu, tukagundua kwamba pia umeme unapokatika wanafunzi wengi sana huwa wanapenda kutumia mishumaa, ikawa ni chanzo pia cha mioto Kuwaka. Lakini ukienda sehemu ambazo zina ubaridi, pia hita zimekuwa ni chanzo cha shule hizi kuteketea. Lakini pia tukagundua kwamba kuna shule zingine si nyingi sana ambazo ziliweza kusababishwa na taa ya kandili. Nikisema taa ya kandili inaeleweka vizuri. Ya, iliweza kusababisha pia kwenye shule hizo ambazo zinakosa umeme. Imekuwa ni vyanzo hivyo. Lakini pia uchakavu wa mifumo ya umeme nao umesababisha kwenye shule, baadhi ya shule kuteketea, kusababisha moto. Mikakati ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuliendea hili ni nini? Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hivi karibuni limeingia makubaliano na chama cha Scout Tanzania. Kuingia makubaliano yale kwa maana kwamba wale scout watafundishwa na namna ya kutoa elimu bora na kufundishwa na Jeshi la Zimamoto, na then watakwenda kufundisha kwenye mashule, ili lengo kubwa ikiwa ni kukabiliana na kuwapa awareness wa wanafunzi wengi. Kwa uchache wetu sisi tukichanganyikana na chama cha Scout, tuna imani shule zote tutazifikia na shule zote zitapata elimu. Lakini pia hawa Scout watatumika kama wazimamoto wa kujitolea kwenye maeneo watakao kuwepo. Kwa maana hiyo tunajua kwamba mwarobaini wa kitu hiki utakuwa umepatikana katika kutoa elimu. Jeshi halijaishia hapo tu. Katika mwarobaini wa kupambana na majanga mashuleni, Jeshi la Zimamoto limefanikiwa kuanzisha klabu rafiki za zimamoto 786 zenye wanachama 34,018. Klabu hizi zipo kwenye shule za msingi na sekondari. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mara zote, si kwa mwaka huu tu, limejipanga vizuri na liko vizuri wakati wote. Swala lako la kwamba linaondoka aidha linakuwa limekwenda na maji kidogo au la linakwenda bila maji. Kwanza napenda niondoe hii element kwa Watanzania wote wanaotusikiliza hivi sasa kwamba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji haiwezekani likaenda kwenye tukio bila maji. Kinachofanyika pale, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lina magari aina kuu tatu, lakini kwa leo naomba niwape majina magari aina mbili. Gari la kwanza inaitwa ni first responder. Gari hii inabeba maji machache kwa lengo la kukimbia haraka kwenda kufanya intervention kwenye nini? Kwenye moto. Lakini wakati huo gari la pili linalokuja zinapishana. Ni kinachopishana pale ni dakika tu za kuondoka kituoni. Ni dakika 5. Ya kwanza ikiondoka dakika 5, ya pili inaondoka, inafuata kwenye tukio. Hii ina ujazo mkubwa na mwendo wake ni mdogo. Kwa hiyo inapofika ile ya kwanza inafanya intervention, ya pili inaingia inaendelea kuzima kwa moto. Ile lazima pale iondoke kwenda kuchukua maji. Cha muhimu na ambacho niwaagize Watanzania leo hii kwamba kuna visima vya kuchukua maji tunaita hydrants, waangalie kuzitunza maana ziko mitaani. Sasa wanapoziharibu zile ndipo unapolipa jeshi la zimamoto kwenda mbali zaidi kuchukua maji, wakati haitakiwa apatikane karibu kabisa na kisima chako pale, ili ile gari iliyomaliza maji iweze kujaza pale na kuingia kwenye fight. Na wakati mwingine tunaweza kwenye hydrant ambazo zina pressure kubwa, inaweza ikatumika hydrant pale pale ilipo na gari likafight, gari likakaa pembeni.
Je, ungependa kumzawadia umpendaye zawadi msimu huu wa sikukuu? Infinix Mobile, kwa kutambua thamani ya watumiaji na fansi wake wote, inakupatia nafasi ya kushinda simu mpya ya Infinix Note 8. Sasa jinsi ya kushiriki na kujiweka kwenye nafasi ya kushinda Infinix Note 8 katika msimu huu wa Christmas. Post video ukiwa unakimbia, yani ile kwa kasi zaidi na kwa ubunifu, alafu kisha tag Infinix Mobile TZ na marafiki zako ukitumia Christmas Chasing Note kama hashtag ya video yako, na kwa ile video kali na yenye ubunifu itapata nafasi ya kushinda simu mpya kutoka Infinix Mobile. Pia usisahau kutembelea maduka yetu yote ya Infinix na kujishindia zawadi kem kem ndani ya msimu huu wa Christmas.
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Christmas Chasing Note. Let chase the note.